Amen.
Amen.
Tumshukuru Mungu wetu kwa rehema hizo,
So let's thank our God for those mercies,
tukijua ya kwamba
knowing that
agano la Mungu kwetu ni mema, si mabaya,
the promise of God is good and not bad,
na ahadi zake bado ziko,
and his promises are still there.
wakati wake haujapita bado,
His time has not yet passed,
maana yeye ni wa milele na milele na milele.
because he's forever and ever.
Ni imani yako tu
It's your faith
na matendo yako.
and your deeds.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema,
Don't despair because you've not attained the good
ukasema Mungu ana upendeleo.
and say God is biased.
Anakutakia mema hata wewe.
He wants well for you.
Uzima kwake huko,
The wellness is still there.
ahadi hiyo iko kwake.
The promise is still there.
Ndio tukisikiza ushuhuda
So if we listen to testimonies, it gives us encouragement.
unatupa moyo, kama yule aliye ng'ambo, lakini ndugu kamwambia nitakupeleka kwa, kuna watu wanaomba,
The one who is abroad, and a brother told him that you're going to take you to intercessors.
pelekea barua ya maombi uombewe.
We are going to take a prayer request for you to get the prayers.
Naye akawa amechoka kweli,
And he had really got tired.
ni hela anazo, amejaribu kila njia,
He had all the money. He has tried all other ways, but he was unable to.
hakuweza. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini akaamini.
But he believed.
Aliyeleta barua naye akaamini
The one who brought the prayer request believed
kwamba ndugu akiomba Bwana atafanya.
that when brethren pray, God will do it.
Yule naye akaamini, maana amechoka.
He believed because he was so tired.
Jeraha likakauka,
And he was healed.
ambalo limeshinda wataalamu,
That had overcome the expertise.
tena huko kwenye wataalamu wa kuaminika kabisa,
And where we have so many experts that are believed,
lakini ikawa vimeshindikana.
but they were unable to do so.
Lakini kwa Mungu wetu.
But in our God, so as you kneel down,
Kwa hivyo unapopiga magoti, piga magoti ukiomba kwa imani na kwa moyo wote na kwa nguvu zote, ukiamini ya kwamba Mungu wetu anatusikia.
kneel when you are praying with a lot of faith and a lot of strength, believing that our God hears us.